Kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba mwenye enzi. Toka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika msamaha wa dhambi na ufufuo wa mwili, uzima wa milele.
Ushirika wa watakatifu,
Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata,
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Haleluya, haleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako utakalo lifanyike duniani. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umwongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti ilivyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, utukufu wako ujaze dunia yote. Tupate sala ya siku ambayo ni Jumapili ya nne wakati wa Majaliwa, peji 561. E Bwana Yesu, Mwokozi na Mkombozi wetu, tunakutukuza kwa kusudi lako jema la kutuokoa, kwa sababu hukuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu kupitia kwako uwezo kuokolewa. Na kama vile Mariamu alivyothamini ujumbe wote wa malaika, ndivyo mioyo yetu nayo inavyowaka ndani yetu tunapongojea kurudi kwake kama mfalme mhukumu. Tusaidie tuwe tayari. Amen. Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzima wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuomba neema, tushirikiane sote hiyo aya ya kwanza. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde kutwa tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako, tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote,
Hakuna kama
Mungu wewe,
hakuna popote.
Jeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, utawalaye mataifa yote na kuamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho na neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote uliowakabidhi, uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Kwa dakika 2-3 tukaweze kumwambia Bwana ni asante. Tumefika tarehe 23 na 4. Mungu ametembea nasi, ametulinda, hatuko hospitalini, tumeingia kwa nyumba yake, tumekuwa wazima kwa mwaka wote, hata kama tulipitia maneno, lakini Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Kwa hivyo tukamwambie Bwana ni asante.
Mahitaji ya mtoto Christopher. Ili tunapoingia 2024 Bwana, tukaone baraka zako. Mungu wa mbinguni, tufungue katika vifungo, tufungulishe milango na ufungue mwovu shetani. Maana bado Bwana tunakutumikia mimi na nyumba yangu. Simama nasi, utuongoze, utusaidie na hata ukatuonekanie. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari twawainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yake unajitwika upungufu wao na kuwashirikisha amani yako milele. Amen. Tushirikiane sala ya Krisostomu Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Ujalie tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Wimbo wetu wa kutoa zaka zetu, wimbo wa 207.
Funga, funga.
Tupe wimbo basi mkono. Ule tulikuwa tumesema tumesahau.
Wimbo wa 316.
Tuongoze.
Simame. Nina haja nawe kila saa, Si mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo
Kila saa mwezeshe Mwokozi kujia, nina haja nawe
kaa nami
na maonjo. Hebu shika kitabu nikutolee sadaka, unaingiza mkono wako wewe.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa
Yako na mama peleka with good good hand.
Tazama Bwana, ameingia nyumbani mwako Bwana,
haja
katika Galati chapter 3 Bwana kupitia kwa nyumba yako kwamba mwanadamu atamwimbia Mungu ukaweze kuleta zaka zetu kamili. Tazama Bwana ameleta zaka yake kamili ambalo ni fungu la kumi katika nyumba yako. Wacha fungu hilo aliloleta likanene mema juu ya nyumba yako.
Weka.
Roho zote ambazo zimeharibu na kufungua vifungo kwa Yesu katika maisha yake, Bwana ukampatie katika jina la Yesu.
nakuhitaji o vivyo kila saa,
Bwana mbariki aendeapo, bariki kwa ajili ya maisha yake, chochote anachofanya, hata ni kwa ajili ya kazi yako ya kutumikia Bwana, fanyika katika nyumba yako, mpe nguvu ya kuendelea mbele, na Bwana magonjwa hayatakuwa ni sehemu yake.
niwezeshe Mwokozi nakujia, nina haja nawe, nifundishe ahadi zako zifikishe.
Wacha Bwana Yesu akapokee fungu la kumi, akawe mzima, akapokee baraka. Wacha ulizomjalia Isaka, Ibrahimu, Yakobo, kawe kwake kwa kizazi cha kwanza, cha tatu na cha nne, na hata tena juu ya maisha yake.
Yesu nakuhitaji o vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi
Tumeomba kwa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru ni kwa ajili ya mtumishi wako Bwana Mama Kezila. Tazama Bwana amekuja na fungu lake la kumi.
nakujia, nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa
Nikushukuru kwa yale ambayo umemtendea. Wacha zaka hii Bwana ambaye ni fungu la kumi ikamngojee baraka ndani yake na hata kwa nyumba yake. Bwana asipokee tena wakati wake. Roho za uharibu na vifungo ukaondoe, ukapate kila anga juu yake.
siku zote.
Wacha fungu hili la kumi likanene mema, baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo ikawe juu ya maisha yake na hata sasa na hata milele.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru ni kwa ajili ya mtumishi wako Bwana amekuja katika nyumba yako Bwana na fungu lake la kumi.
nakujia.
Naomba Mungu kile alichotoa, wacha Bwana kikanene mema juu ya maisha yake.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine
Roho zote ambazo ni haribu, roho za vifungo na magonjwa yaliyo katika maisha yake, Bwana zikawe ni yake, zikatawala ndani yake. Bwana, ninakuvunja baraka unazomngojea Mungu na kuibariki kazi ya mikono yake, bariki maisha yake Bwana.
kunifaa.
Roho za uharibifu na Bwana ukaondoe juu ya maisha yake.
Yesu nakuhitaji o vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, nina haja nawe.
Bwana, muinue katika kiwango cha juu. Asante kwa sababu baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo kawe juu ya maisha yake na sasa na hata milele. Asante. Na tuombe kwa ajili ya zaka zetu. Baba yetu na tena Baba yetu wa mbinguni, napenda kukushukuru Bwana ni kwa ajili ya zaka hizi ambazo zimeletwa nyumbani mwako, vile ulivyotuamrisha tusiingie katika nyumba yako mikono mitupu. Tazama Bwana, watu wako hao wameingia nyumbani mwako Bwana na sadaka zao za kawaida, wameingia na sadaka za kushukuru na hata fungu la kumi. Bwana, wacha sadaka hizi zikawe ni baraka ndani ya madhabahu yako, na Bwana zinapofanya kazi ndani ya nyumba yako Bwana, ukawakumbuke kazi wanazotenda wale wamejitolea, wengine wametoa katika pensheni zao. Wacha zaka hizo zikanene mema, fungu la kumi likanene mema Juu ya maisha yao, roho ile ya mharibu ambayo huja kuharibu baraka zetu na kuchukua mifuko haitakuwa ni sehemu yao. Bwana Yesu, wabariki waingiapo watokapo, na baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Bwana zikawe juu ya maisha yao kwa kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne, hata sasa na hata milele. Nasi kama kanisa Bwana tunaziweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Napenda kuwashukuru mchana wa leo kwa mwaka wote mmekuwa waaminifu kuingia katika nyumba hii na hata kuabudu pamoja, kufanikisha ibada hii. Nami napenda kuwashukuru management ama leadership ya kanisa hili. Haikuwa rahisi, lakini Bwana ametufikisha tena kwa mwaka wa pili tukaweze kusherekea sikukuu ambayo tunangojea masaa ya kuja kwake Bwana ambayo yamebakia ni masaa machache. Bwana Yesu asifiwe. Mnapoelekea manyumbani, wacha Mungu akapate kuwa pamoja nanyi. Mnapokuwa na sherehe, mumpatie Kristo nafasi katika maisha yenu. Na vile nilivyotangulia kwamba Krismasi ni siku moja, na kwangu mimi wanaona ni kama siku ya kawaida. Naomba mkuwe na kiasi kwa wale ambao ni wazazi, naomba mkuwe ili mnana shule zinapofunguliwa tutahitaji kuregesha watoto shuleni, tutahitaji maisha mpaka yaendelee. Kwa hivyo neema ya Bwana na amani ya Bwana ikawe juu yenu. Wanaosafiri, Bwana akawajalie rehema za njiani, akaweze kuwatangulia. Wale tutakuwa tunabakia kwa manyumba zetu, wale ambao watakuwa wametutembelea, wacheni tumfurahie Kristo tukimpa nafasi katika maisha yetu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru Bwana kwa mwaka wote tumefanya ibada mahali hapa, ikiwa huu ni mwaka wetu wa pili. Bwana Yesu, tumejiweka mikononi mwako. Tunakushukuru maana umetupa kibali na nafasi ya kuweza tena kuja kusherehekea mahali hapa. Masaa yaliyosalia tunaweka kanisa lako mikononi mwako. Tunaweka watoto wote na waumini walioko pamoja nasi, walio mbali, ambao walienda kukutana na familia zao. Bwana Yesu, wakumbuke, waonekanie, ukapate Bwana kuwafinika na uvuli wako. Tunaomba ulinzi, tunaomba utulivu, ili Kristo akapate kuzaliwa ndani yetu, na hata wale walio mahospitalini, tukikumbuka Caroline pamoja na baby Carlos wakiwa pale Mewa. Bwana, tunamuinua mtoto yule mkononi mwako, shughulika kwa ajili ya condition yake Bwana. Nyosha mkono wako Bwana wa uzima, na Bwana tuna declare uzima, maana mamake Bwana na babu yake wako katika madhabahu haya. Bwana, ninakuita wewe ni Mungu wa rehema, mrehemu Caroline Bwana, na ukaweze kumjalia mtoto yule uzima licha ya mapungufu na unyonge, nikakuone Bwana ukisimama naye. Asante kwa watu wote Bwana waliotembea Bwana wakafika makao wakapiga ripoti. Wale tuliosalia mahali hapa tunajiweka mikononi mwako Bwana Yesu. Tunakuomba roho za kuja kututatiza katika kanisa hili Bwana, tunapokuwa kwa ibada, roho za kutumwa na kujituma Bwana tunakemea katika jina la Yesu. Kila confusion zinazoachiliwa tunateka nyara ndani ya anga ya kanisa hili, niking'oa kila roho za kuja kututingisha tukiwa kwa ibada katika jina la Yesu. Tawala, tamalaki, malaika wako wa mbinguni, malaika wa ulinzi Baba akawe mahali hapa katika jina la Yesu, nikapate kukuona Bwana, maana wewe ni Mungu na mfalme. Himidiwa Bwana, tukuka. Na sasa amani ya Mungu ipitayo ufahamu wote na akili zote za binadamu yawalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Tupate chorus ya kutoka.
Tuamke basi na tuimwimbie Mungu.
Simameni.
Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu, Mungu wangu
Jina la